Na bado tukisalia Kajiado, Robert Masai anatuarifu kwamba Wizara ya Afya kaunti hiyo imesambaza dawa zenye thamani ya shilingi milioni 30 katika vituo mbalimbali vya afya kaunti hiyo. Usambazaji huo wa dawa unatarajiwa kutatua changamoto za uhaba wa dawa na kusaidia kupiga jeki huduma za matibabu katika hospitali za Kajiado.
Wagonjwa kutoka kaunti ya Kajiado sasa wamepata afueni baada ya serikali ya kaunti ya Kajiado kuanza kusambaza dawa kwenye hospitali mbalimbali. Akiongoza zoezi hilo katika hospitali ya rufaa ya Kajiado, Gavana Joseph Ole Lenku anasema hatua hiyo itasaidia kuziba pengo la uhaba wa dawa kwenye hospitali mbalimbali za hapa Kajiado.
Tuko na madawa za kila sub county ya kuongezea zile ambazo tayari tumezituma. Dawa hizi ambazo tuna flag leo ni zile ambayo tunaita fast moving item, zile ambayo matumizi yao ni matumizi ya juu. Is part of the county's effort to ensure that our facilities, starting from the lowest, from the health centers coming up to hospitals, just to make sure that we provide appropriate care to our patients.
Lenku anasema hatua hiyo ni kati ya juhudi zilizowekwa kuimarisha sekta ya afya hapa Kajiado.
Bado tuko na zahanati zetu ambazo hazina daktari za kutosha na nurses wa kutosha, na ni vizuri niwaeleze kwamba pamoja na kuzingatia ujenzi na kuongeza facilities zetu na kupandisha hospitali zingine ngazi, hizo hospitali pasipokuwa na wafanyikazi wahudumu ambaye wamekuwa trained katika sehemu hiyo, itakuja kuwa tu ni building zingine tu pale.
Aidha, Wizara ya Afya imeonya wasimamizi wa hospitali mbalimbali kuwa uuzaji wa dawa za umma hautaruhusiwa.
We have distributed drugs. We will be at cross with anybody who will try to divert those drugs for purposes that are not intended for. We again will be on the watch out to just ensure that our drugs will only remain in our hospital and they will not find their way to the private chemist.
And we just want to alert officers responsible for every sub-county to make sure that these drugs are received, or these items are received promptly and are dispersed to every unit that is supposed to get there. And of course to give caution that pilferage will not be tolerated.
Vituo vyote vya afya 125 katika kaunti ya Kajiado vinatarajiwa kupokea dawa hizo. Kutoka hospitali ya rufaa ya Kajiado, mimi ni Robert Masai.